E bana, mambo vipi? Yusufu the Brave, that's my name. Karibu sana kwenye uchambuzi mwingine tena wa video mpya ya K2ga kutokea Kings Music. Alikiba ameachia ngoma yake mpya inaitwa Bado. Hii ikiwa ni kazi yake nyingine tena kama solo artist of course, akiwa chini Kings Music. Na K2ga ni miongoni mwa wasanii pia ambao sasa hivi wamebaki yeye pamoja na tommyflavour, lakini pia Abdukiba chini ya lebo hiyo ya Alikiba inaitwa Kings Music Label. Na kikubwa ni kwamba watu wengi walikuwa na hamu sana ya kusikia kazi mpya ya K2ga, na of course imetoka na ameiachia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale amepost kwa mara ya kwanza tumeona, na moja kwa moja nikapata nafasi ya kwenda kuitazama audio, kuisikiliza audio yake kwanza, kwa sababu video ilikuwa bado haijatoka. Nikaenda kusikiliza audio baadaye pia jioni jioni ya leo sasa hivi imetoka video na nimepata nafasi ya kuitazama yote. Sasa hapa mimi nitakwenda kukuchambulia kuanzia audio mpaka video kila ambacho amekifanya K2ga kwenye hii kazi mpya inaitwa Bado. Of course ni moja kati ya kazi nzuri sana. So cha msingi kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, cha msingi ni wewe kusubscribe sasa hivi, kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa kwanza kabisa pale ambapo tutakuwa tunapandisha story zetu, basi utakuwa kwanza kupokea hiyo info popote pale ambapo upo, utakuwa online na nini, basi utakuwa pata info yoyote ile ambayo inapanda kupitia Jay Media. Sasa kikubwa ni kwamba K2ga before hajachei kazi alianza na story kubwa sana kuhusiana na yeye jinsi ambavyo alikutana na Alikiba, changamoto kibao sana ambazo alikutana nazo, akafight mpaka akahasu na nini kukutana na Alikiba na kusainiwa chini ya Kings Music. Hiyo story nilisogeza na nikaipandisha pia kupitia YouTube channel yetu, so kama bado hujakutana nayo ipo pale, itafute. Nimeipandisha jana, so unaweza check jinsi ambavyo K2ga alisimulia jinsi alivyokutana na Alikiba. Na of course ngoma ambayo ilimpa nafasi ilikuwa inaitwa Lisambela. Of course ndio kazi ambayo Alikiba aliamini uwezo wa K2ga. Sasa hapa tunazungumzia uchambuzi wa kazi mpya ya K2ga inaitwa Bado, ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kuona pale ambapo K2ga alitease kwamba anakuja kwa ngoma yake mpya, so ndipo ambapo watu walikuwa wanasubiri kuona itakuwa ni kazi ipi na nini. So hii ni kazi nzuri sana kuanzia audio, ni kazi nzuri sana japokuwa huyu K2ga watu wengi sana wanamfananisha na Alikiba, lakini it's not bad thing kwa sababu yeye pia anafuata nyayo za mtu ambaye amemuinspire kwenye game ya muziki, so kitu kibaya kufuata hivyo, lakini najua siku moja akija kufanya kazi ya pamoja K2ga pamoja na Alikiba, tutajua kumtofautisha K2ga na Alikiba. Nadhani hii inakujaga, nadhani hata kwa Diamond na Harmonize ilikuwa hivyo, na baadaye walipofanya kazi kwa pamoja ndipo ambapo tukapata nafasi ya kuwatofautisha Harmonize na Diamond. Kwa hiyo hata hivyo kwa K2ga itakuja kuwa hivyo pale ambapo K2ga akipata nafasi ya kufanya kazi na Alikiba. Nadhani tutakuwa washafanya, maybe tu bado hajaiachia, lakini kuja kufanya kazi, wakija kuiachia kazi yao, basi ndio tutapata nafasi ya kuwatofautisha Alikiba pamoja na K2ga. Lakini mbali na hivyo ni kwamba hii ni kazi nzuri sana, audio ni kali, na kikubwa ni kwamba hata video pia nilivyoitazama ni video fulani simple and clear as usual. Vijana wa Kings Music huwa wanafanya simple video ambayo pia mtu anaelewa kile ambacho kimefanyika. So hii ni video ambayo K2ga ameifanya kama ni mtu ambaye yuko huru kufanya, kwa sababu K2ga anaonekana ni mtu fulani hivi yuko nyumburifu sana kwenye kucheza na nini. So ni video ambayo anaonyesha uwezo mkubwa sana, utofauti mkubwa sana kwenye kucheza pale. Tunaona video watu wanacheza, wanaenjoy. Yani ni video ambayo imefanyika tu mtaani. Nadhani itakuwa sijui ni Ukonga hii kwao ambapo ametokea kule mchezo UK ama nini sijajua, lakini nadhani inaweza ikawa Ukonga hii video imeshutiwa kule, kwa sababu jamaa anakubali sana kwao, ana support sana sehemu ambayo ametoka Ukonga. So nadhani itakuwa imeshutiwa kule na imeonekana ni video simple sana, imerekodiwa mtaani, uswazi kabisa jamaa anapotokea na nini. Imekuwa ni simple, mtu anatazama na enjoy, jamaa anacheza na imba fresh, kwa sababu ni kazi nzuri pia. So ameifanya video simple na ni video ambayo mtu anaweza ukaitazama tu na ukaweza kuelewa kile ambacho kilikuwa kinafanyika. So ni hongera kubwa sana tumpe K2ga kwa kazi nzuri ambayo alifanya. Mimi nadhani nimependa video jinsi ambavyo ipo, na ukitazama hata kwenye ile sehemu ambapo wako madancers wengi wanacheza pale, I love that scene, ni nzuri nzuri sana. Lakini pia nimependa jinsi ambapo K2ga ameact humu ndani, amevaa simple, yani simple tu ile, lakini ni video clear na nzuri. So tumpe hongera kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Director pia ambaye ameshoot hii video, I say ni big up kwa mwanzo huu hapa kwa K2ga ni kitu kikubwa sana, na tunategemea makubwa zaidi kwa K2ga kwa jinsi ambavyo anaendelea kujitahidi kwa kuonesha uwezo mkubwa kwenye kazi zake. So cha msingi ni ache comment yako umeelewa video hii, umetazama video ya K2ga, umeona kitu gani ambacho cha kuvutia zaidi kwenye video ya K2ga? Amepuyanga ama amejitahidi zaidi? Kwangu mimi safi. Hebu tumpe pongezi zake ama Tumpe komenti zake kwenye hii video na audio ya Bado. Yusufu the Brave, that's my name. Kumbuka kusubscribe.